Nyota wa muziki wa Bongo Flava Harmonize siku ya leo amefika BASATA. Watu wengi wakaanza kujiuliza ina maana wa kuyamaliza ye pamoja na IBRAAH, cause Harmonize as you know alitoa taarifa akasema kwamba ameamua kumsamehe IBRAAH na kuanzia siku hiyo basi IBRAAH ni msanii huru. Watu ambao wanataka kumpa show basi wampigie wampe shows cause ni msanii huru kuanzia siku ile. So siku ya leo kilichoendelea BASATA baina yake yeye pamoja na mazungumzo yake yeye, I mean, pamoja na katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana, sisi up to now hatujayajua, lakini according to taarifa iliyotolewa na BASATA kupitia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa Instagram wameandika, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapana amekutana na msanii Harmonize kwa ajili ya kujadiliana kuhusu maendeleo ya sanaa nchini. So wamekutana ili kujadiliana maendeleo ya sanaa nchini. Maongezi yao sasa huenda hata hayo mambo ya IBRAAH na Harmonize yalikuwa humo ndani. Ila taarifa yao kidogo iko hivyo. Hawawezi wakatoa siri ya kile ambacho wamekizungumza. Wametoa tu in general kwamba maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba siku ya leo tarehe 19 ya mwezi Mei mwaka 2025 Harmonize pamoja na uongozi wake, meneja wake pia pamoja na mtu wa digital Amigo wamefika BASATA kwa ajili ya mazungumzo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.